Hivi uwanja wa Young Africans unaanza kujengwa lini? Nadhani hili ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza na limekosa majibu by the way, kwa sababu mara baada ya Young Africans kuweka mkataba chini, walieleza kwamba ujenzi ungeanza mara moja. Ujenzi ungeanza mara moja. Na unajua wakati Young Africans walivyomaliza ule mkataba, kuna kitu nilisema hapa, nilikuja na episode hapa nikaelezea mchakato wa kuanza kujenga uwanja sehemu yoyote ile na kwa sheria za hapa nchini Tanzania jinsi zilivyo. Nikasema it's not easy. Hauwezi ukasema kesho tunaanza moja kwa moja wakati kuna baadhi ya vitu ambavyo hujakamilisha, kwa sababu yani uwanja wa Young Africans ni ambao sehemu ambao wanajenga ni kitu ambacho kiko very complicated na kinastahili kuelezwa kwenye mazingira mepesi. Kwa nini nakwambia? Pale Jangwani unapita ule mradi wa Mto Msimbazi wa kupanua kile kina. Young Africans kabla ya kuanza ujenzi lazima kwanza wawasiliane na mkandarasi anayefanya mradi wa Mto Msimbazi, sio? Na yeye aweze kupitia ramani ya kikosi ya Young Africans awashauri kwa mujibu wa ramani waliopokuwa nayo ya kuweza kuongeza kina katika Mto Msimbazi. And then Young Africans na wao waanze mradi wao ukiwa unaendana na mradi ule wa Mto Msimbazi. So otherwise haiwezi ikawa ni haraka kwa kiasi hiko, labda kama wewe umeamua kuleta siasa za ndani za kuwahadaa watu na vitu kama hivyo. Sio jambo ambalo unaweza ukaamka ukasema ni nyumba, yani kama nyumbani kwako kwamba kesho naanza ujenzi rasmi. No, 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 kuna vibali ambavyo unatakiwa kuwa nayo. So kwenye hii episode mahususi tutaziangalia hizo procedure kama unahitaji kujenga uwanja kisheria hapa nchini Tanzania, ni taratibu zipi ambazo inabidi uzifuate mpaka uwanja uanze kujenga, lakini pia ni nini ambacho kitakuwa kimewakwamisha Young Africans, tutaweza kutazama kwenye episode. Karibu sana, ninaitwa Almachius Kanyasi. So ninatamani tuanze kwa kutazama vitu gani ambavyo vimesababisha Young Africans. Ni vya kuguess na kiutaratibu tu ambavyo inawezekana vikawa vimewachelewesha wasianze. Klabu ya Yanga ilisaini rasmi mkataba wa ujenzi wa uwanja mpya na kampuni ya GSM. Kama utakumbuka, ilikuwa ni Mei 15 mwaka 2027, na sasa ujenzi haujachelewa bali upo kwenye hatua za awali kabisa za maandalizi ya kisheria na kiufundi. Wakati wa utiaji saini, Rais wa Yanga Hersi na uongozi ulibainisha kwa ujenzi unatarajiwa kuchukua kati ya miezi 18 hadi 24 kukamilika. Sababu kuu inayofanya ujenzi usionekane kuanza kwa kishindo uwanja huu ni sasa hivi ni lazima kupata vibali vyote vya kisheria na kiserikali na kabla ya kuanza kuingiza mitambo mizito eneo la uwanja, mambo ambayo yanaweza yakasababisha maandalizi ya awali kuchukua muda. Haya ni mambo ya kimsingi ambayo nimeyachukua matatu makubwa. Inawezekana kuna mambo mengine ambayo yanawezekana yakawa yamesababisha ya kisiasa na vitu kama hivyo, lakini hapa kuna mambo tu ya kimsingi matatu ambayo mimi nimeyachukua. Jambo la kwanza ni upatikanaji wa vibali vya ujenzi. Kisheria hauwezi kuanza kuchimba misingi bila kuwa na kibali cha ujenzi. Tunazungumzia building permit kutoka kwenye mamlaka za jiji. By the way, hiyo siku alikuwepo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila. So naamini ilikuwa ni hizo wao kuanza kupiga hata simu kwa Mheshimiwa Waziri, I mean Mheshimiwa mkuu wa mkoa bwana, kwenye ile hafla ambayo ulikuja wenzako ndo tunaelekea kuanza, lakini vibali vimechelewa somewhere, angeweza kuwafanyia jambo, lakini mpaka sasa hawajafanya. Inawezekana issue si vibali, lakini sababu nyingine ambayo inawezekana ikawa imewachelewesha ni tathmini ya athari ya mazingira. Kama unajua eneo la Jangwani ni la mkondo wa maji na dhoruba, hivyo linahitaji upembuzi wa kina na wa kimazingira ili uwanja usiathiriwe na mafuriko ama kuharibiwa na mifumo ya ekolojia ya eneo hilo. Lazima kwa lazima hao watu waweze kufanya huo upembuzi yakinifu. Je, tutumie mbinu gani ili kuweza kupambana na hayo mazingira? Mvua zikinyesha maji yanajaga kwa kiasi fulani, kwa sababu haitakuwa na maana yoyote kwanza uwanja bila kufanya hizi tathmini, and then mvua zinanyesha, Jangwani pamejaa maji. Hivi unafikiri watu watawachukuliaje Young Africans? Lazima wafanye upembuzi yakinifu kwenye ile eneo. Na sababu ya mwisho ambao mimi kwenye uchambuzi wangu nadhani itakuwa imewachelewesha Young Africans ni michoro na vipimo vya udongo. Tunazungumzia geotechnical survey. Wahandisi lazima wapime uimara wa udongo wa Jangwani ili kubuni misingi imara inayoweza kubeba uzito wa uwanja wa kisasa bila kuzama au kupasuka. Haitakuwa na maana yoyote, narudia tena, kujenga uwanja kwa uharaka alafu baadaye ukaja kuleta chaos, kwa sababu itakuwa ni hasara. Itakuwa ni hasara. Unajua ile umeshajenga alafu unagundua kwamba ulikosea, inabidi ubomoe uanze upya. Ni kitu ambacho hakuna binadamu ambaye angependa kufanya. So unahitaji kuwa na mkakati mzuri wa namna ambavyo utakavyopeleka haya mambo yako na mwisho wa siku kutengeneza kitu ambacho ni bora zaidi. Lakini nilikwambia hiyo ni sehemu ya kwanza ya kutazama vitu ambavyo vinawezekana vikawa vimewachelewesha Young Africans. Lakini pia kuna taratibu za kisheria za kufuata kabla ya kujenga uwanja Tanzania. Na hizi taratibu hazikuzungumzwa, lakini hapa nitakwambia ili na wewe utoke kwenye wale ambao wanalalamika ukae na wale ambao wamepata taarifa rasmi. Ili taasisi ya mtu binafsi aanze kujenga mradi mkubwa kama uwanja wa mpira hapa nchini, ni lazima afuate kikamilifu mlolongo ufuatao wa kisheria. Moja, umiliki wa ardhi na vibali vya mipango miji. Hati ya kiwanja tunasema title deed. Lazima kuwe na udhibiti wa kisheria la umiliki wa eneo husika kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi, ambayo tayari Young Africans wamepata. Lakini mara baada ya hapo lazima upate kibali cha matumizi ya ardhi, charge of use. Kama eneo alikupangwa kwa ajili ya shughuli za michezo, burudani hapo awali, lazima kuomba kibali cha kubadilisha matumizi ya ardhi kutoka mamlaka ya mpango miji na halmashauri husika. I don't know kama Young Africans wamefanya hivi. Lakini lazima tathmini ya athari za mazingira AAI certificate ifanyike. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, chini ya sheria ya mazingira mwaka 2004, miradi yote mikubwa lazima ifanyiwe tathmini ya mazingira. Wataalamu waliosajiliwa wanapaswa kufanya tafiti na kuwasilisha ripoti NEMC ili klabu ipewe cheti cha mazingira. Sijajua kama Young Africans pia hii wameipata. Hawezi kuanza bila hiki kitu. Lakini pia kuidhinisha michoro na vibali. Mamlaka ya mapato TRA na halmashauri, michoro yote sanifu, architectural drawings, na michoro yote ya kuundo, structure drawings, lazima iidhinishwe na bodi ya kitaalamu kama vile AQRB na ARB, au lazima ipitiwe michoro. Kibali cha ujenzi lazima pia kitoke, building permit. Baada ya michoro kupitiwa, klabu inatakiwa kulipia ada ya kupewa kibali rasmi cha ujenzi kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji au manispaa. Mara baada ya hapo ni kusajili mradi na mkandarasi. Bodi ya usajili wa kandarasi CRB, kampuni iliyopewa zabuni ya kujenga ni GSM au wakandarasi watakaoshirikiana nao, lazima iwe imesajiliwa CRB katika daraja linaloruhusu kujenga mradi mkubwa kiasi hiko. Lakini mara baada ya hapo, bodi ya ubunifu wa majengo na wakadiriaji majenzi AQRB, ambao ni wasimamizi wa mradi, tunawaita Architectures Quantity Surveyors, lazima wawe hai kisheria kwenye bodi yao. Sio kama unanielewa. Lakini kuna vibali vya miundombinu na usalama. Mamlaka ya maji na umeme DAWASA na TANESCO lazima kupata vibali vya kuunganisha nishati na mifumo ya maji ya taka na maji safi. Lakini pia jeshi la zimamoto na uokoaji ni sharti kupata kibali kinachothibitisha kuwa mchoro wa uwanja umezingatia njia za uokoaji na mifumo ya kupambana na majanga. Sasa haya yote hayakuelezwa kwenye press conference, lakini ni michakato ambayo inabidi yote ifanyike. Lazima hizi permit zote, lazima vyeti vyote uwe navyo. Nje ya hapo hauwezi ukaanza ujenzi. So tunasema hivi, Young Africans kimsingi wameshaanza ujenzi. That's why wameshaanza kufuatilia hivi vibali, kwa sababu hivi vibali ni vya muhimu kuliko hata kuanza. Huwezi ukapeleka bulldozer pale ukasawazisha, hapana. Lazima vibali vyote uwe navyo. I think kuna kitu fulani kimeongezeka kwenye ufahamu wako. Kama kuna kitu nimekisahau, my friend, please and please niwekee hapo chini kwenye comment na tutaenda vizuri. Asante, bye bye.